Na neema ya usingizi. Na tukafika jana kueleza namna ya muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usingizi, na tunatembea nayo kila mahala, tukiishi naishi nayo hapa, tukisafiri inatufuata usingizi mahala popote mnapokwenda inatufuata, na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usingizi tulihitimisha jana darsa yetu kwa kusema wamadha yafudu al-insan, nini anapoteza nini binadamu, kitu gani anapoteza binadamu? Thumma taqabu marhalatu an-nawm al-khafif, wakati anapopata usingizi nyepesi na nzito, nini anakosa nini hapa katika kilio chake, kitu gani anachokikosa na kitu gani kilichoongezeka? Binadamu anaweza akaamka katika usingizi kwa muda mfupi tu, anaweza akaamka. Na usingizi marahil, kuna namna kwa namna, kuna usingizi zito, kati na nyepesi, na wakati mwingine kati na kati, kati ya umacho na kati ya usingizi. Subhanallah, inna la na'lamu shay'an min hadha, hatujui chochote katika mambo haya. Hakuna mtaalamu anayejua marahil hizo, na nafsi ya usingizi hawezi kujua. La ya'lamu dhalika illa Allah, hajui mambo haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khaliqul insan wa khaliqul manam, ndiye mwenye kumuumba binadamu na ndiye mwenye kuumba hiyo usingizi. Kisha aya hii inaeleza mambo ya usingizi. Ndani ya usingizi kuna AHLAAM, kuna hulm na kuna RU-YAH ndani ya usingizi. Kuna AHLAAM, wanajaribu wataalamu lakini wanatapatapa. Wanajaribu wataalamu, wanasema kwamba haya mambo harakati za mchana na machofu na nini inasajiliwa ndani ya dhakira, ndani ya dhakira binadamu, maana huwa ina rekodi yale mambo. Sasa akilala ndiyo zile rekodi zinajitokeza, lakini jambo hilo sivyo kabisa. Anaweza kufanya harakati mchana, lakini ikifika usiku inakuja mambo nyingine mapya kabisa, wala hukutegemea. Inaweza kwenda ikaruka ukajiona uko mbinguni, ukajiona uko nchi mbalimbali, ukajiona mambo siku nyingine vita unapigana, wakati mwingine unapigwa unaumia, wakati mwingine unaona mambo ya maajabu, kuna shida na kuna starehe. Yote haya yanajitokeza katika usingizi. Pia hiyo ni muujiza na hawezi akafahamu, haijafika ilmu bado ya kupata habari ya usingizi. Ni siri moja katika siri, katika asrar Allah subhanahu wa ta'ala, kaiweka katika mwili wako, ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na halafu ndani ya usingizi kama tulivyosema, kuna AHLAAM na kuna RU-YAH. RU-YAH inamtokeza mtu, halafu unakwenda kwa wataalamu wako, wataalamu wa RU-YAH, halafu nafasiria kama itakuwa hivi hivi hivi. Inasemekana kuna wahi ile ilikuwa inashuka kwa mitume, wahi. Basi ndani ya RU-YAH kuna ama ru'yatul anbiya, wahi kwa mitume ni kweli moja kwa moja, na lazima atekeleze, lazima atekeleze. Nabii Ibrahim, hadithi refu tuliwahi kuzungumza kidogo kwa ufupi. Nabii Ibrahim alipoota kwamba mchinje manao Ismail, akatekeleza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamsimamisha, na badali yake kapewa kichinjo ya kondoo. Na laiti kama ingekuwa hakupewa fidia, basi na sisi ingekuwa lazima tuwachinje watoto wetu. Sasa mambo kama haya yanakuja kwa mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida inakuja RU-YAH, na tuliwahi kueleza mara nyingi RU-YAH inatafsiriwa, kuna tafsiri, kuna watu wataalamu wa RU-YAH. Na ukitaka kutoa mfano ili mtu aelewe afahamu, mimi nahadithiwa na wazee kwamba babangu hasa na babu yangu wako Pemba. Sasa nilipozaliwa tu mimi, baba akasema huyu mtoto nimpeleke kule Oman, alelewe kule, apate malezi ya kule na masomo ya kule, mdogo. Basi shangazi yangu hasa, baba mmoja mama mmoja na babangu, wananieleza kama aliota katika usingizi kuna vitu vinakuja huku upande wa Afrika, vitu hivi naelea juu ya bahari inakuja. Akaenda kwa mfasiri wa ile, manake zamani ilikuwa hakuna haya mambo ya masimu na internet, haya ilikuwa maanake hakuna. Akienda kwa mfasiri wa yule, akakaa akaambia, wewe unayo ndugu wa Afrika? Akaambia naam. Unawasiliana naye? Asema tangu alipoondoka hakuna mawasiliano. Akaambia basi anakuja na yuko karibu, wiki hii hii atafika, yuko karibu kabisa. Vile vitu vile Alivyoiona katika usingizi, akamfasiria kitu kimoja kimoja kimoja, ambayo takuja watu wawili hawa, mtu mmoja anamhusu mahusiano ya ndoa na mtoto, na karibu atashuka kwenye sahil. Maanake zamani ile kwa mambo ya furdha hizi nini atakuja karibu na mahala kituo anapofika watu kutoka Afrika na kule tunakaa sisi, tunakaa mahala inaitwa Khadra ya Al-Saad, ndio anakaa huyu shangazi, anakaa Khadra ya Al-Saad, haiko mbali. Akaambia wiki hii hii. Na jambo kama hili sigeni kwao, kwa sababu washazoea mambo ya tafsiri ya ndoto. Sasa yeye maskini yuko katika kutaraji tu, na kweli haikufika wiki, walifika na wakakodi ngamia. Wakati ule ni chukulia ile mzigo na nini, wakuuliza uliza, unajua anakaa sehemu fulani nini nini. Alipofika pale wakatua. Walipotua pale akatokea jirani, yeye alikuwa haipo, yuko nyumba sijui ya tatu ya nne huko katika ile, anakwenda kwa sasa. Akatoka mtu mmoja akaenda akamweleza, akamwambia kuna wageni nyumbani kwako, lakini sio mageni wa kawaida, wageni hao kutoka mbali. Tukauliza sisi, sema ndugu yako unatoka huko. Pale pale akafahamu. Naelezwa na wazee, alikuwa na pete ya dhahabu ina thamani, kwa jinsi watu wanavyokuwa wanapendana na wanahamu ndugu kwa miaka nyingi. Basi alikuwa na anaeleza, alikuwa na pete ya dhahabu akaivua, akaambia hii zawadi yako kwa kunipa bushara hiyo. Kampa yule aliyokuja kumpa habari, yule aliyokuja kumpa habari kama kuna wageni. Naelezwa haya na nafika nayo kwamba maneno haya ni ya kweli. Sasa ni kitu gani hiyo katika usingizi kuona? Na mengi, si hayo tu, mengi tu, mengi sana. Wazee wanakueleza ilikuwa wanaona hivi na hivi, na walikwenda kwa wataalamu, na hatuwezi kusema hii ilmu al-ghaib. Subhanallah, watu Mwenyezi Mungu anampa ilmu mja wake amtakaye. Basi siri hii hata yeye akasoma, lakini hawezi kujua ni nini, kwa nini ikawa hivyo. Kuna mambo mengine hasa kusema kweli hata huwezi kuamini, yanajitokea sadfa. Ama katika ilmu, mimi nafatiliza hili swala kwa wataalamu nilipokuwa nikisoma, je, kuna ilmu al-ghaib? Akaambia hapana. Akaambia mbona tukeza namna hiyo? Akaambia tulie tukufahamishe. Ilmu al-ghaib ni kitu ambacho haikuwa. Sasa mtu anaeleza mambo yale, hawezi kueleza mtu isipokuwa mitume wanashushiwa wahi kwamba itakuwa kitu fulani. Hiyo ndiyo ilmu al-ghaib. Hawezi kutala kiumbe yoyote vile, ila siri hiyo anatoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitisha kwa malaika na Kupitisha kuja kwa mtume sallallahu alaihi mitume wote. Hii ni ilmu ghaib, hawezi kujua. Ama kitu kimeshakuwa halafu akatoka kiumbe akatali na mambo yale kwa wasila yoyote vile, kwa wasila ya kupata habari siku nyingine kwa majini au binadamu afanye mawasiliano naye au kwa wasila yoyote vile, hiyo sio ilmu alghaib. Na hii ndoto niliyotaja sasa hivi, hii si ilmu alghaib, kwa sababu hii kitu kipo, tofauti na kitu hakipo. Sheikh Ramadhani upo? Kwa ulum, kitu kilichotokeza kuna njia nyingi ya kupata habari, lakini kitu hakipo, hapana isipokuwa njia hiyo tu basi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka mja wake kumjulisha, basi anamjulisha. Lakini sasa kuna mashakili nyingine ambayo sisi pia hatuwezi kujua na hatujui siri hii, na watu wanatimilia, wanakwenda kwa wataalamu. Sasa wataalamu kuna namna nyingine, kuna wataalamu feki, kuna wataalamu ambayo waliokuwa hatujui siri. Hata mimi yametokeza mambo mimi mdogo wakati ule, na najaribu kuuliza matokeo haya nitakayoeleza haya, wakasema hili jambo hapana, hili jambo la kubahatisha tu, lakini uhakika hamna. Anaweza mtu akafanya mahesabu yake na elimu yake katika ndoto na mwingineyo, akasema fulani ni kutokana na ndoto yako hii, unafahamu fulani atakufa au fulani atapata kitu fulani, hajaikipata kile kitu. Hii ni ilmu alghaib, hujafahamu? Nakwambiaje, nayaona mia katika maisha yangu, naona watu wanaota halafu wanakwenda kwa wataalamu. Haya mambo siku hizi hapa hapa kwetu hakuna, lakini haya wanatimilia sana watu wa zamani, na mpaka sasa hivi wanatimilia nchi nyingine, lakini sisi hapa kwetu hakuna haya. Anaota ndoto mtu anakwenda kwa mtaalamu, na wako wataalamu wengi wa ndoto. Sasa kitu cha kushangaa, maana kinauliza walimu wangu mimi wakisoma, naambia imetokeza hivi hivi hivi, wakanijibu wakaniambia hili jambo si la uhakika, ni kitu kubahatisha tu, lakini si la uhakika. Mfano kitu cha kushangaza, mimi wakati ule nasoma ni mdogo, huko nilikopelekwa kule Maskati. Sasa babangu ana mtoto mmoja kamzaa na mke mwingine, sio mamangu, mimi ndugu yetu kwa baba, anaitwa Salim. Sasa huyu Salim kaletwa kule Oman ili akae na shangazi, mimi nisafirishwe, ni maanake ishakuwa kero upande wa mamangu, anataka mtoto wake hivi ni zogo, kamtia zogo baba akamchukua yule mtoto akampeleka Oman iwe Aha, mbadala mimi nije. Lakini alipofika yule mtoto kanaswa na shangazi, kamkamata, akaambia huyu mtoto anaendelee na masomo na huyu endelee kusoma. Hii mambo ya kuonana, manake alikuwa mwanamke lakini kama mwanamume kuliko huyu mwanamume. Ambia hapana, wote haya mambo ya kuonana, ikiwa kuna riziki ya kuonana wataonana, lakini wache watoto wasome. Akapelekwa kwenye madrasa, ikawa tunapendana, utafikiri hakuna mtu atakaye mfariki mwenzake hapa na tu. Wakati mwingine tunapigana na watoto wenzetu, ule wakati mwingine njiani tunapigana hivi, basi yeye anakuwa pamoja na mimi. Sasa jambo la ajabu, mimi nikipigana na watoto wengine nawashinda, nawapiga, unafahamu. Sasa kuna mtoto mmoja ambaye mimi nikipigana naye yeye ananishinda, ananipiga. Akipigana na huyu ndugu yangu Salim, Salim anamshinda yule, anampiga vizuri sana na anamwogopa. Lakini mimi nikija nikipigana na huyu ndugu yangu Salim namshinda. Sasa jambo la ajabu, na kichafuka hasa kupigana, tunapigana kweli, nampiga kweli, unafahamu. Sasa kapata homa kali sana, ikawa tunahasika pale nyumbani, hawezi tena kwenda kusoma. Na namfahamu hivi, iko machoni mwangu hasa. Na huyu maalimu wetu anaitwa Salim bin Mas'ud Siabi, ni alim alama, si mchezo. Sisi tukikaa tukisoma hivi, yeye anatunga vitabu na ana makaratasi kama hivi na wino na kalamu. Kalamu ya zamani sio kama hii kalamu ile ya kichofi ya ile. Basi anachukua ile karatasi anaandika, anatunga, lakini khati yake utafikiri chapa. Lakini yeye anashughulika na mtoto yoyote, akikaa tu anacheza, ana khizrani pale, hujua anajuaje, kutazama tazama, ni watoto wengi. Alim alama, si mchezo, kutegemewa, na mwepesi bwana, mwepesi sana, mtu mzima, lakini mambo yake anaifanya kuliko kijana, maanake akiruka hapa na ruka hapa, lakini Mwenyezi Mungu kampa elimu hali ya juu. Sasa huyu ndugu yangu huyu kakangu, anakuwa yeye ni mkubwa kuliko mimi, kapata homa kali sana, ikawa nakumbuka kalazwa chale hivi siku moja tena hiyo, na anapewa maji tone moja moja, na anapewa ndizi kula, chakula hawezi kula tena. Basi akanituma shangazi yangu mimi kwenda kumtazamia ikiwa kuna dawa, ikiwa kuna kombe, ikiwa kuna nini. Unajua zamani mimi nafahamu hata hiyo hospitali hakuna huko. Mimi nikienda, maanake kule tunasoma asubuhi, kuna namna mbili. Ikiwa karibu unasoma asubuhi, halafu unarejea nyumbani kula, unarejea tena kwenye masomo na unakuja jioni. Lakini jioni tena, jioni yenyewe inachoka, ile jioni ya kuchoka, ile jua liko. Na kuna ikiwa mbali kidogo, tunatoka asubuhi moja kwa moja masomo mpaka baada ya saa 7 Nasaliwa dhuhuri, inafungwa chuo, tunakuja zetu nyumbani. Na hivyo ilivyokuwa masafa ndivyo tulivyokuwa tunasoma sisi. Halafu shangazi yangu akanituma akanambia, hebu nenda kwa Sheikh, ikiwa kuna dawa au nini aje tupe atuelekeze. Mimi nikienda, nilipokwenda nakuta akashughulika shughulika akashughulika shughulika, halafu akasema nenda zako, hakuna tena dawa, huyu atakufa kabla ya kutua jua, dawa hakuna tena. Basi mimi nakuja zangu na mtoto tu, nikaambia, nikasema nyumbani dawa hakuna, naambia atakufa kabla ya kutua jua. Watu wanaanza kulia, jua na haki tena na mimi. Na kweli kama ilivyotokeza imetokeza. Sasa hii nikaeleza kwa mashekhi wangu walipokuwa, nikasema la, hii akabahatisha tu, lakini hana uwezo huu wa kujua, na sijui kapitia ilmu gani, lakini uwezo huu hakuna ilmu hiyo. Hii ni ilmu al-ghaib, inafahamika vizuri kweli. Ilmu al-ghaib hawezi akajua mtu, lakini mambo mengi yamejitokeza haya kwa maulama, na wanasema kuna hadithi ikithibiti hii hadithi kwamba taqu farasat almu'min fa innahu bi'aini llahi yanzur, iogopeni farasa ya mu'min kwa sababu yeye muono wake ni special kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hii suala hatuna uwezo nayo sisi ya kufuatiliza, na kwa mukhtasar, hakuna mtu anayejua ilmu al-ghaib, na ikitokea hawadith namna hii tusiamini, ni kitu mtu anabahatisha tu, au siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ni qadir kumpa mja wake kitu, unafahamu siri special, Allah hashindwi lakini sisi hatujui mambo haya wala hatujui siri hii. Lakini kikuelezeni mambo mengi sana yamejitokeza haya na imesadif vile vile, lakini kwa ufupi tusiwe na imani hiyo sisi kwamba mtu kuwa na ilmu al-ghaib, hapana. Ilmu al-ghaib mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala kumpa mja wake habari ya ilmu al-ghaib, na inapitia kwa mitume. Je, watu wengine wanapewa? Allahu yaalam, kwa sababu ukitazama yametokea matokeo mengi sana. Nikija nikikuelezeni haimalizi leo wala kesho. Kuna watu wengine salihin wanakaa wanajiandaa, ikiwa na deni, ikiwa na nini, ana ghafla tu inamwijia hisia, na akasema mzima, si kwamba maanake mgonjwa, mzima kabisa, lakini anasema mimi sipo tena duniani, natengeneza usia wake na nini na kile. Mwingine wanaainisha hasa mpaka ile siku. Haya Tusiwe na akida hiyo, ilmu al-ghaibu tusiwe na, hatujui. Wama utitu min al-ilmi illa qalila. Huenda mtu akenda akaambiwa akadanganywa, huyu mtu ana ilmu al-ghaib, huyu hivi huyu hivi, mambo ya waganga hawa na nini na nini, anakwambia ufanye hivi, wewe utapata maradhi hivi, utafanyaje nini na nini. Haya yote haya
Usiamini.
tusiamini haya. Naam.
Kwa kuangalia nyota, kwa kuangalia zile nyota ukatoa taarifa kuhusu nyota hii ni elimu gani? Ghaibu pia si ghaibu.
Ipi kutoa nyota namna gani?
Kuangalia nyota ingine kama mashehe wale wanatafsiri kwenye magazeti kwamba mwezi huu kutafanyika hivi, kutafanyika hivi, kutafanyika hivi, na kweli vingine vimefanyika.
Ndiyo, yote ni ya kubakhtisha haya, lakini ilmu al-ghaib wa hakika hakuna mwenye naye ilmu al-ghaib mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala kumpa mja wake ilmu al-ghaib. Hii yote mambo ya kutazama nyota, mafanyaje, au habari niliyotoa mimi haya, yote haya ni kitu cha kubahatisha. Ni kama unaweka ujiti pale, unasimamisha ujiti pale, halafu unachukua mawe unatupa. Huna uhakika 100% kama jiwe lako litafika kwenye ujiti ule. Ndiyo hayo mambo ya kutazamia, na ni haramu. Haramu kusoma, kutaka ilmu ya kusomea ilmu ya kutaka kujua ilmu al-ghaib, haramu. Haya mambo ya kutazamia yote, mabau, nyota, wanachora kwa namba na nini, yote hiyo ni haramu, haifai. Inafahamika vizuri ya? Alislam nadhif fatanadhafu. Islamu hasa ni mtakaso, basi jitakaseni nafsi zenu, akida zenu, mlimi wenu, kila kitu chenu lazima kiwe nadhifu. Tusiende katika mambo nyingine aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo iliyoyatokeza, mambo mengi yanatokeza kwa maulama tukisoma mambo kama haya, lakini sisi tusimame, tusiende huko. Elimu yetu ikiwa hatukatai karama, karama hatukatai, lakini sio karama yoyote inakubalika. Ukifahamu, sio karama yoyote inakubalika, hapana. Kuna wengine mambo mengi watu uzushi wanazua, si kweli. Inafahamika vizuri.
Shekhe, hii ya makuhani waliotoa habari ya Nabii Allah Musa, hajachukuliwa mimba bado, kila kitu atazaliwa, kuambiwa Firauni kwamba atazaliwa mtu na itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hii elimu kama hii nayo inakuwa nini shekhe?
Hujui hii inatoka wapi elimu hii. Siku nyingine imetoka, Allah kaitoa kapitisha kwa mitume, unafahamu, halafu ikasambazwa. Hiyo moja. Ni njia nyingine, zamani kabla kuja Nabii Muhammad, majini walikuwa wakenda mahala sehemu ya kuokota zile habari, halafu wakashuka nayo wakaipitisha kwa makuhani. Anaweza kupata habari moja akatia 100. Unafahamu? Yapo haya, lakini sisi hii njia hii imefungwa. Alipokuja Nabii Muhammad, basi Naam, tafadhali.
Sasa umesema kuna ahlam na ruya.
Ru'ya.
Tunaomba ni tofauti.
Ahlamu nini?
Hilm yanakuja mchanganyiko yanavyo aghdha, maanake inakuja kutokana na machofu yako na makazi yako na humumu uliyokuwa nayo na fikira uliyokuwa nayo, yanakuja haya, haifasiriki. Ama hilm inafasirika, ru'ya inafasirika, hilm haifasiriki.
Ruya.
Aghdha
Ahlam.
Ahlam.
Wama nahnu bitawili alahlami bialimin.
Bialimin, ushafahamu? Lakini ru'ya hasa wako wataalamu wa kufasiri ru'ya, lakini ru'ya inafasirika kama hivyo nilivyosema, wanafasiri kwa maanake ru'ya inatoa habari ya kitu imeshakuwa, lakini imejificha kwako, kama hii ndoto niliyoeleza. Ama kitu kilichokuwa haijakuwa ni katika ilmu al-ghaib. Sasa ilmu al-ghaib hakuna anayejua, na mtu akizungumzia ilmu al-ghaib na akasadif, basi kasadif tu, lakini hakuna uhakika, isipokuwa uhakika ya kwamba inakuja kupitia kwa mitume. Kama hii habari, bismillahir rahmanir rahim, hii surat ar-Rum, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibat ar-Rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Hii sayaghlibuna ni katika ilmu al-ghaib, hawezi kujua mtu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaizungumzia na ni ilmu al-ghaib na inakuwa 100%. Inafahamika vizuri. Naam Sheikh.
Mimi nataka kufahamu katika upande wa ruya kwamba yawezekana katika sisi hali zetu za kibinadamu, kuna ndugu yako kafariki kabla, au baba au mama, anakuja kwa njia ya ndoto, unazungumza naye, anakuagiza jambo fulani, au wanatokea wazee wako wawili wanazozana mbele yako. Sasa ruya kama hizi za kibinadamu ambazo zetu sisi unaota sura hivi na hivi, kisheria hali kama hii akitokea akikwambia, je, ukaamini yale mambo ni sahihi?
Ni haya ni katika siri, unafahamu. Siku nyingine unaweza ukamwota mzee wako ukiwa wewe unamkasir, ulimfanyia makosa, au anataka maanake anataka kitu umfanyie, unafahamu. Hizi ndoto kama hizi, kunafahamu, unakwenda kwa wataalamu atakuelekeza. Mzee wako ataka umfanyie hivi, mtolee sadaka au utekeleze yale mambo ambayo ikiwa ya kheri, unafahamu mambo kama haya, vitu kama hivi.
Shekhe, kuna kitu kimoja, mtu hakuota,
Ha?
mtu hajaota kabisa katika usingizi wake, lakini ishatokea kule Pemba, mtu mmoja akafikiria tu, nataka kitabu fulani nikitalii, lakini kitabu hiki sikipata ile kwa shekhe fulani.
Aha.
Kwa hiyo nitakwenda kumuomba shekhe anipe hichi kitabu aniazime. Hajasema, akasema kama na moyo wake tu. Akatoka kwenda kwa shekhe pale, akamsalimia, kakaa kitako. Yule shekhe akatoka ndani, akaenda ndani, Alipotoka akaja na kitabu akampa, na hajamwambia kitabu fulani. Kile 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 alichokitaka akampa kile kile. Ishatokea hayo.
Sawa, lakini hiyo wajua ni dalili, ni katika karamati hizi. Na khilafu, kuna jambo linaitwa ILHAAM. Unaweza kafikiria jambo we hata katika biashara hivi, unaona una shida nini la kufanya, unafahamu, ukajifikiria mimi nende kwa fulani au nifanye biashara fulani au nifanye hili, unafahamu, yanakuja ila ILHAAM ile inakuja ILHAAM ile, hatuwezi kusema sisi kama ile ni ilmu al-ghaib, hapana. Ila Allah subhanahu wa ta'ala kakupa wewe ILHAAM, kashataka Allah subhanahu wa ta'ala ufanye kitu fulani ili kwa maslahi yako. Wakati mwingine unakuwa na shida, uko mahala porini, umeharibikiwa na gari mathalan, na pori hakuna pahala popote, huwezi msaada kupata msaada mahala popote. Ukakaa ukafikiri, ukaona bora mie nende sehemu hii, hebu nende sehemu hii, pengine taonana, tapata watu huko wa kunisaidia. Ile fikra tu inakujia, ukenda ukaonana na wale watu, ukawaambia hawana habari, unafahamu, ukaja ukakusaidia, ukatoka sehemu ile. Hii ni ILHAAM Allah subhanahu wa ta'ala kakuelekeza pale. Hatuwezi kusema kama hiyo ni wahi au hiyo ni ilmu al-ghaib. Hatuwezi kusema, inafahamika. Nafikiri wakati ina na hapa, subhanallah, inna la na'lamu shay'an min hadha, sisi hatujui kitu kabisa katika mambo ya usingizi. Innahu la ya'lamu dhalika illa Allah, haya hajui mtu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqul insan wa khaliqul manam, mwenye kuumba binadamu na mwenye kuumba usingizi. Uhakika ya usingizi hakuna anayejua, uhakika wa ilmu alghaib hakuna mtu anayejua. Kuna mambo ndani ya kiwiliwili huwezi kujua, wama utitu min alilmi illa qalila. Inshallah karibu ya kumaliza hii aya na tutaingia katika aya nyingine, lakini bado kuna sharhi kidogo na bado kumaliza, lakini tutajitahidi inshallah kufupisha. Imalizika aya inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Hii ndiyo suala yako, yasma'un. Kwa nini akasema yasma'un? Hakusema yaqilun wala hakusema tafakkarun na nini. Inshallah tutaendelea nayo, lakini bado utajua inshallah hii kwa nini akatumia neno la liqaumin yasma'un. Uhudhuria darsa inshallah. Na kuna mambo mengine hatuwezi kuirefusha na pia hatuwezi kufupisha sana, kwa sababu ukifupisha huwezi kupata faida katika aya, huwezi kupata faida. Lakini tutapita sisi kati na kati, kati na kati inshallah. Imefahamika? Naam.
Hii elimu ya ramli ni katika ukahani.
Hii ilmu ya ramli ni haramu.
Ni vipi uharamu wake?
Uharamu wake unataka kujua ilmu alghaib, na ilmu alghaib Allah subhanahu wa ta'ala hampi mtu yeyote, na watu wanaopewa ilmu alghaib wameshaondoka.
Mwisho wa kupewa ilmu al-ghaib Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ameshaondoka. Sasa hivi ilmu al-ghaib hakuna mtu anayoijua, wala hawezi akatokeza mtu akasema mimi ninajua ilmu al-ghaib. Na hii mambo ya ramli ni mambo ambayo ni haram, haifai kabisa, kwa sababu ramli itakuletea faida gani? Nini unataka kitu gani katika ramli? Nini unataka? Unatafuta nini? Unatafuta kudanganya watu kwamba wewe unajua ilmu al-ghaib.
Sheikh, mara nyingine mwenye kupiga ramli haangalie ilmu al-ghaib, aangalia jambo lishapita, huyu bwana anaumwa, imemsibu kitu gani huko nyuma?
Anaangalia nini?
Haangalii kinachokuja, anaangalia kilichopita.
Unaangalia shekhe mpaka kitachokuja. Hawa watu wa ramli. Na ikiwa kitu kichapita, unafahamu yeye anakitafuta. Kuna elimu nyingi namna ya kutafuta, unafahamu, si kwa njia ya ramli. Ramli mna nini ndani ya ramli hasa? Badali ya ramli, piga fikra na mawazo, na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akujulishe hii kitu ambacho kilichopita kinakuletea madhara wewe, na ikiwa inakuletea madhara ushapona, Allah kashakuokoa na jambo hili. Sasa unaitafuta nini? Si unatafuta fitna? Sasa atakwambia kitu kimepita, lakini anayekuletea madhara ni mtu fulani huyu nini na nini. Watu wengi wana. Kwa hivyo hii ni haram na ni fitna na haifai. Tawakkal ala Allah. Ikiwa mfano Sheikh Rashid, mtu kapata maafa, nipe mfano tu, mtu kafanya, nipe mfano.
Mtu nasema mtu kaumwa, sasa kaenda hospitali hajapona bado, kaenda kwa mganga kutafuta dawa.
Naam. Ndio. Ndio.
Mganga akafanya maarifa yake kwamba maradhi yako yalitokana na sehemu fulani wewe ulipita ukakumbwa na shetani. Kwa elimu yake, dawa yake ni hii hapa, chukua dawa hii kajifukize, kajipake, ombe hivi. Na sasa pale alichokifanya yule bwana ni haramu, kwa sababu lile jambo lishapita na ndani yake hajamfitinisha na mtu na kampa dawa na imemfaa. Je, ni kwa njia kama hiyo haramu inakuwa ni
Kwanza huyu mtu ni mtaalamu wa haya mambo.
mtaalamu ndiyo
Ikiwa ni mtaalamu, unafahamu ya mambo ya majini na mambo ya madhara, na kuna dawa anatimia bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, anakupa dawa. Haya ni masala nyingine, haya hatuwezi kusema miongoni mwa ramli. Ramli yule mtu siku nyingine ana asrara na siri, lakini siri yake yote jambo lishapita.
ndio sema sisi.
Siri, kuna watu wengine wanafahamu haya mambo ya majini na hatukatai sisi, na kuna sihri hatukatai. Kuna mtu mmoja mathalan, kuna mtu mmoja kafanya ana mvimbe, kafanya operation mara 4 na inarudi, baada ya muda inarudi. Sasa anashangaa yule dokta, kila kimfanyia operation anatoa kile kitu, lakini baadaye inarudi upya. Na ishafika huyu miaka takriban 30 ngapi sijui miaka, naelezwa na mtu ambaye nathika naye, lakini sasa siku zote yuko katika shida na taabu. Katokea mtu Akaambia hapana, hii ni mambo ya majini, mambo ya majini, hebu fanya kitu fulani hivi hivi hivi. Akamlekeza. Baada ya kumlekeza, ile mvimbe yote inaondoka na kaolewa na akapata watoto. Haya hatukatai sisi, yapo, lakini sasa yule asitoe siri za watu. Sasa kama wewe unaletea na fulani afanyaje nini na nini, yote akijua haya, Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilmu hii, unafahamu, na ikiwa ikithibiti ni kweli, unafahamu, basi asitoe siri ya watu,
Atoe dawa.
atoe dawa tu. Akitoa siri ya watu tena itakuwa fitna, familia mzima itakuwa. Akaambia kuna asrar, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake asrar. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yeah.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.